Leo tarehe 26 tumekabidhi shule ya msingi ya Wasso madawati 121 kwa ajili ya kuondoa upungufu kwenye shule ya msingi Wasso kwa ujumla. Tulikuwa na upungufu wa madawati 160, leo tumekabidhi madawati 121, madawati 39 yataletwa kabla ya mwezi wa 12. Kwanza ni kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata viti vya kukaa, wanakaa vizuri kwenye madawati, lakini wanapata elimu wakiwa na utulivu wa kutosha. Na ukumbuke kwamba shule ya msingi ya Wasso ilikuwa na changamoto kubwa sana ya madawati. Shule ilikuwa na upungufu mkubwa sana wa madawati, na sasa leo tumekamilisha madawati. Na mimi naamini wanafunzi wanapopata madawati watakaa vizuri, watapata muda wa kusoma vizuri, hali itapelekea wanafunzi wetu kufanya vizuri na kufaulu katika mitihani iliyo mbele yao. Shule yangu ya msingi ya Loliondo na madawati ya kutosha, Sakala na madawati ya kutosha. Shule ambayo ilikuwa na changamoto ni shule ya msingi Wasso na shule ya Njorieti Kapongoni, ambazo hizi shule zinashirikiana kwa sababu shule ya msingi Kapongoni iko chini ya shule ya msingi ya Wasso.
Naitwa Benezet Boniface Bukizo, afisa mtendaji mkuu wa mamlaka ya mji mdogo wa Loliondo. Awali ya yote, leo tulikuwa tunakabidhi madawati 121 kwa shule ya msingi Wasso ambayo iligundulika kwamba tulikuwa na uhaba wa madawati takriban 160, na sasa katika mkakati wa kutatua hii changamoto tayari tumeshatengeneza madawati na tumekabidhi. Na tumia nafasi hii kumshukuru na kumpongeza Rais wetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maelekezo yake, lakini pia kwa kutoa chachu na kuhimiza mazingira bora ya elimu yaweze kuboreshwa hapa nchini. Na hivyo na sisi kama wasaidizi wake tunaendelea kufanya hivyo kwa kutengeneza madawati, lakini pia kwa kuendelea kutengeneza matundu ya vyoo hata kwenye shule yetu shikizi ambayo mama ametupa fedha za kutosha, tumejenga madarasa na baadaye tumepata wadau wengi wameendelea kujenga madarasa ya kutosha kwa ajili ya watoto kupata sehemu nzuri za kufanyia, za kujifunzia na kufundishia. Lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Diwani wa kata hii ambaye anatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa vitendo, na bila kumsahau Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ngorongoro Mheshimiwa Emmanuel Election Shangai ambaye naye anaendelea kuitekeleza ilani hii kwa vitendo na hatimaye kuendelea kutatua changamoto mbalimbali katika sekta ya elimu. Sisi tutaendelea kuisimamia sekta ya elimu kwa kupitia walimu pamoja na wazazi ili walau matunda anayokusudia kupatikana mama yetu Samia Suluhu Hassan yaweze kupatikana kama ilivyokusudiwa.
Mimi naitwa Sospita Chianga, ni mwenyekiti wa kamati ya shule ya msingi Wasso. Kwa kweli tumefurahi sana kwa siku ya leo kwa kupokea madawati haya ambayo mamlaka ya mji mdogo kupitia kwa mwenyekiti wa halmashauri kutukabidhi. Kwa kweli kulikuwa changamoto, watoto wetu walikuwa wanakaa chini, lakini sasa tuna imani kwamba watoto wote watakaa kwenye madawati na watafanya vizuri.
Okay, kwa jina naitwa Edward Hararia, ni mzazi na pamoja na mjumbe wa kamati ya shule. Mimi natoa shukrani zangu za dhati kwa niaba ya wazazi wenzangu kwa ajili ya haya madawati 121 tuliyoletewa na Mheshimiwa Diwani. Vile vile kama ingewezekana, pamoja na kuwa inawezekana kwamba hakuna upungufu wa walimu, kwa kweli kuna upungufu mkubwa wa walimu. Kwa hiyo tungemuomba aendelee kutusaidia walau kupunguza, japo tunajua kwamba eneo letu kubwa la wilaya ya Ngorongoro lina upungufu wa walimu wengi, lakini kwa vile shule hii ni shule iliyoko usoni mwa halmashauri, ni vizuri tupate walimu wa kutosha ili mafanikio ya ufaulu ya pande kwenda juu. Alafu lingine, hii shule ina nyumba moja ya walimu ambayo imechakaa. Tungeomba pia kama ikiwezekana, nyumba zingine zijengwe kwa ajili ya walimu ambao wanaweza kutoka nje ya wilaya yetu ili wasipate bughudha. Zangu za dhati kwa niaba ya wazazi wote wa Wasso pia na wengine wa shule zingine, kwa sababu ni matumaini yangu kwamba sio kwamba amejitoa tu kwa swala la shule hii, amejitoa pia kwa shule zingine Sakala pamoja na Loliondo.